Hayawi hayawi hatimaye yanakuwa, na fahali wawili wanapopigana nyasi ndiyo huumia. Ni Nyanza Derby, wapo nyumbani hii leo Shabana Tore Bobe, the Glamour Boys, kuweza kuvana na Kogalo Gor Mahia, mabingwa wa kihistoria ndani ya taifa la Kenya. Lakini hali ya anga shwari kabisa, ikiwa nyuzi joto hizo 25, lakini upepo ukivuma kwa kilomita 4 kwa saa moja. Vaibu limeanza kwa upande wa pili wa Shabana, wapo nyumbani hii leo. Unaambiwa timu ni ya mashabiki, wawekezaji wake ni wa mashabiki wao. Vaibu lao linapanda kabisa. G6 na zones mbalimbali. Upande wa pili nao wamefika. Gor Mahia, the 12th man, the Green Army wamefika kwa idadi yao. Wanakogalo wameshabikia timu yao na wanaipenda timu yao. Hii leo wana nafasi tena ugenini, wamerejea Gusii Stadium kwa mara nyingine tena, wakiimba nyimbo za kuisifia Kogalo, wakimiminia Kogalo sifa kedekede. Bendera ya taifa la Kenya linapepea, lakini ni kinyago kinatisha kweli kweli. Upande wa pili, vizazi baada ya vizazi, sio vijana wadogo, bali mashabiki wale wa Gen Z wanaishabikia timu hii ya Shabana. Oh, continue resting in peace. Le patron wa zamani wa Kogalo, Right Honorable Raila Amolo Odinga. Nyanza Derby ya kwanza anakosa hii leo Raila Amolo Odinga. Pema penye wema kabisa. Zile zinaiva, popcorn zile zinaiva, utadhania ni maharagwe zile zinarukaruka, lakini wanaingia ndani gumosi gupili. Ni timu ya Kokola kutamba ndani ya Nyanza Derby. Kikosi cha Peter Okidi, mfumo wa 4-3-3, ameweza kufanya mageuzi matatu. Man on a mission, the man Peter Okidi, Big Boss Okidi anaongoza Shabana kwa Nyanza Derby, na wote wanne kutafsiri sheria zile 17 na hata kuongezea busara na hekima. Pilato wakati Fanuel Omire atakuwa anasaidiwa na Samuel Kuria Zwale. Upande wa Kogalo kikosi chake Charles Kobla Nakono 4-3-3, lakini anaanza langoni Gad Matthews Otieno ambaye amechukua nafasi yake no CK Akono. Kwa sasa mashabiki wa Kogalo wanamuita Good Life, ameleta Good Life ndani ya Kogalo, huenda tukaiona hii leo ndani ya Nyanza Derby. Cheza ni Black Star Enoch Morrison, inaletwa ndani na kataa Stephen Ochieng. Save yake Stephen Ochieng Otieno, lake Enoch Morrison aliona positioning yake ni save tamu yake Stephen Ochieng Otieno, mzee wa kutulia, just maintain, aliweza kupangua mkwaju kwenda kuichonga Enoch Morrison, nafasi anaenda juu, anaikosa Sharif Musa. Sharif Musa Sirengo Ramadhan kwanza kuimaliza. Good Life. Sharif Musa alimtoka mchezaji wa Shabana msimu huu, uga wa kimataifa wa Kasarani dhidi ya wanabenki wa KCB. Hii leo yupo nyumbani Gusii. Amfi Obina mzuri wa kuchonga mipira kama hii, anaicheza Obina, kagonga mwamba. Amfi Obina alitumia nguvu sana. Amfi Obina ikaishia kugonga mtambao ule wa panya na kutoka nje, off target ile. Pembeni sasa Felix na busu nyavu zile, lakini alicheza pia, itakuwa ni kona. Felix Oluoch Boya alifanya jaribio, lakini aliucheza mlinda lango TJM Stephen Otieno Ochieng. Enoch Morrison Blackstar. Felix Oluoch Mboya ameipenyeza kwa Samuel Kapen. Kapen anakataa TJM Stephen Ochieng. Kisigino kiliita chake Felix Oluoch Mboya akaachia mkwaju wa mbali Samuel Kapen kajikunjua na kuokoa Stephen Ochieng Otieno. Samuel Kapen, Byron Otieno, Ramni Chira Nafasi anataka Gadmathuzo tena. Oh. Ilikuwa ni danadana ya wanashabana. Peter Okidi ball. Nipe nikupe raha tupate. Pasi ya Brian Michira. Alidokoa tu. Bronson Nsubuga Serumira almaarufu Nchwati, lakini akapangua Gadmathuzo Otieno. Krosi tamu ya Amfio Bina. Flight mode alienda uzuri tu na kupangua. Ataileta in swing ile Bronson Nsubuga Serumira. Anatafutwa Fox in the box. Austin Musa Odongo anaicheza Bronson Seo, nafasi ile Wycliffe Omondi, lakini alikosa kulenga lango. Aliwatoka walinzi wale wa Kogalo, akaishambulia nia post. Hivi wamesare tayari na Mara Sugar msimu huu. Michira Migiro, Ogachi, Wycliffe Omondi, wanaponea chupu chupu, mmeshika kichwa Peter Okidi. Wycliffe Omondi Awiko Otieno
Mabadiliko mengine, anatoka jezi nambari 70 Bronson Nsubuga, nafasi yake anachukuliwa na jezi nambari 16 Justin Omwando.
alishindwa kulenga lango. Wycliffe Omondi, Charles Kwabla Nakono anawaamsha vijana mpaka sasa na goli moja.
Anatoka Bronson Nsubuga.
Huenda ikawa mpira wa mwisho, na papo hapo Fanuel Omire kutoka Nairobi, mara ya pili ndani ya Stadio Bana Gusii, inaishia sare Nyanza Derby.
Kutoka kwa mwamuzi wa kati Fanuel Omire inathibitisha kutamatika kwa mechi hii ya Nyanza Derby, SportPesa Derby, mechi nambari 143 ligi kuu ya SportPesa raundi ya 16.
Kevin Omondi Nyabuto Matogoro alipambana eneo la kati, lakini haikuwa siku yao. He's back. Justin Omondo Nyang'wara Masai kwa ishara ya fair play, good life na Big Boss wanapeana mkono ya heri njema.
Mechi inatamatika Shabana FC 0, Gor Mahia 0. Mabibi na mabwana, tunasema asanteni sana kwa kuja, asanteni sana kwa kudumisha utulivu, asanteni sana kudumisha amani.
Imemalizika sare Nyanza Derby ya tano, Shabana Tore Bobe bila, Kogalo Gor Mahia bila. Dakika zote 90 umekuwa nami Charles Onyango Mabululu.
Tuendelee kushabikia timu zetu kwa amani, tuendelee kushabikia SportPesa
Hadi wakati mwingine tena, wacha dimba itambe.